Nimewawekea machicha ya nazi, nimechuja mara moja tu. Kwa hiyo naachaga yale machicha na ladha ile, ili na wenyewe wapate kale kaladha kale. Mzigo unazidi kupungua, lakini unapungua kidogo kidogo kwa sababu ya kula. Nafikiri na Pasaka tutakula hawa kuku. Kuna fani kama wawili hivi watatu wameniambia nilivyoposti ile video ya jana ile, wameniambia madam, yani afadhali utuambie ukweli. Mpaka nimepaliwa. Wananiambia ni afadhali niwaambie wafugaji wenzangu ukweli, mnapofuga fugeni na pia mle kuku. Anasema hivi, sisi wengine bwana tunasubiri kuku hadi aumwe. Tukishajua huyu kuku huyu kuumwa huku hawezi kupona ndo tunamla. Wakati mwingine yule kuku tumeshampiga madawa mengi sana na yamedunda, basi suluhisho la mwisho ni kula yule kuku. Kwa hiyo ni kweli kabisa madam unachosema, watu hatuli kuku, wafugaji sisi hatuli kuku mpaka kuku ameumwa. Sasa na wewe udondoshe komenti yako hapo chini uniambie ukweli, na wewe ni wale wale ambao kuku akiumwa ndo unakula? My dear, ipende afya yako. Alafu hii kazi ya kufuga hii sio kazi ndogo, ni kazi kubwa, ina ugumu wake. Wanasema anayetumika madhabahuni jamani anakula madhabahuni. Kwa hiyo usijinyime kwa kiasi hicho, usijinyime kwa kiasi hicho. Ninyi mnaokula kuku wagonjwa, nitawatafutia madhara ya kula kuku wagonjwa. Nitawatafutia madhara. Unajua hawa kuku wengine wapo kule, unaona wale kule wanatembea tembea kule. Wale kule. Yaani saizi wanatembea uwanja wanazunguka mpaka kule mbele. Wengine wapo kwenye miti kule hata hawajui kinachoendelea huko. Unaona hawa wanakuja, mwingine yule kule, wengine timu ipo kule kwenye miti yule. Tuko laza magogo kule. Unanisikia? Mimi nitakwenda kuwatafutia madhara ya kula kuku anayeumwa. Kwanza tu ya kawaida, kuku yule ameumwa, umempa dawa nyingi sana na hajapona. Jamani, majogoo mengine bwana. Majogoo ni nini lakini? Watu wanakula saizi. Yaani yule kuku unamnywesha dawa. Zile dawa unazomnywesha bado ziko ndani ya yule kuku. Zile dawa unazomnywesha bado ziko ndani ya yule kuku. Sasa wewe unapoamua kumchinja na kumla kwa sababu amedunda, dawa zimetumika lakini haponi, automatically zile dawa za kuku wewe ndo unakula. Hizo nazo zinaweza kukuletea madhara. Hizo nazo zinaweza zikakuletea madhara my dear. Wala hata sishangai kwa walio comment, hata dada yangu mimi. Yeye pia ana hiyo tabia, kuku akiumwa yeye ni anamla. Kuku akiumwa, unaona wengine wale ndo wanashtuka shtuka saizi, wale wanakuja wale wengine bado wapo kule. Unaona wanakuja mbio hao. Ndo wanashtuka saizi, wenzao bado wapo kule. Unaona? Dada yangu mimi pia ana hiyo tabia, kuku akiumwa anakula. Nimemzuia mara nyingi sana lakini hasikii. Sio vizuri kula kuku anayeumwa. Sio salama kwako, sio salama kwa watoto wako pia. Kwa hiyo mimi nakushauri tu, chagua kuku mnono. Yaani katika hawa kuku unaowaona hapa, mimi hapa nachaguaga kuku mnono, kuku mzito haswa ndo naenda kumla. Yaani sio kwamba mzito haswa mwenye nyama yake ndo nimpe mteja afu mimi nile kimbaumbau. Mimi nachukua yule kuku mzito kabisa mwenye afya ndo naenda kumla. Ninapokula yani sipati tashwishwi, nakwambia hivi.
Kwa hiyo muache kula kuku wagonjwa, muache kula kuku wagonjwa. Mimi hapa kuku akiugua hapa, hata kumuita jirani ambaye ana maisha magumu vipi kumpa, nasikia moyo unauma, naogopa. Yaani Mungu atasema kama nilikuwa nataka kutoa, si bora ningetoa kuku tu mzima nimpe mtu ale kuliko kumpa kuku anayeumwa. Ingawa mtu akija akikuta kuku hapa anakufa anapapatika hapa, anasema nipe nikale. Lakini ikitokea unaona kuku anaumwa afu muite mtu yule yule aliyesema nipe nikale. Bwana, kuna kuku hapa anaumwa, najisikia vibaya kweli kumpa, siwezi. Haya majogoo jamani yanaila. Hebu yaoneni anachofanya hapa. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nawashauri ndugu zanguni, tuwe makini sana, tusile kuku. Tibu kuku wako apone, apate muda wa kuishiishi kidogo na dawa zile zipotee potee mwilini, alafu ndo wewe ule. Lakini usile kuku anayeumwa tafadhali sana. Hilo tu langu lilikuwa kwenu. Sawa ndugu zanguni. Usile kuku anayeumwa, kula kuku mzima mwenye afya, mwenye kilo za maana, mwenye nguvu kabisa. Sawa? Tuache kula kuku wagonjwa. Mimi nitakutafutia madhara ya kula kuku mgonjwa. Nitakuletea hapa.